.2. Vilevile idadi ya meli zinazohudumiwa imepanda kutoka 1860 mwaka 2023 hadi 1990 mwaka jana, ambalo ni ongezeko la meli 130 ndani ya mwaka mmoja. Zaidi ya hayo, ukubwa wa meli zinazokuja umeongezeka toka wastani wa tani 45,000 na sasa tunapokea meli za tani 65,000. Kwa kuwa usafirishaji wa mizigo mingi hufanyika kwa barabara, hali hii imeongeza msongamano mkubwa wa malori katika barabara za jiji la Dar es Salaam na mrundikano wa makasha bandarini na katika bandari kavu nyingine jijini humo. Mrundikano huo unaathiri ufanisi na ushindani wa bandari na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla. Katika kushughulikia hayo, serikali iliamua kufanya uwekezaji huu mkubwa katika kituo cha kimataifa cha logistics cha Kwala tulichokizindua leo. Kupitia uwekezaji huu, ushughulikiaji wa shehena za mizigo umehamishiwa hapa Kwala kwenye eneo kubwa zaidi. Kituo hiki kitapunguza msongamano katika bandari ya Dar es Salaam, kitaongeza wigo na kuboresha huduma za bandari na hivyo kuongeza ufanisi. Vile vile kwa wateja wa bandari, Kwala itawarahisishia kupata huduma zote, upokeaji na usafirishaji mizigo na kuepusha gharama zilikuwa zinasababishwa na ucheleweshwaji wa mizigo. Mizigo inayoshushwa bandarini itahifadhiwa, kuchakatwa na kusambazwa bila usumbufu. Kazi hiyo itafanywa hapa Kwala na bila wafanyabiashara kulazimika kufika Dar es Salaam. Aidha, kituo kitatoa fursa kwa wafanyabiashara kutoka nchi jirani kama DRC, Zambia, Burundi na Rwanda kufanya shughuli zao kwa ufanisi zaidi kupitia lango la Dar es Salaam. Kituo hiki pia kina kongani ya kisasa ya TRC inayojumuisha sehemu ya maandalizi ya safari za treni ya mizigo na abiria. Kongani hii ni kubwa yenye mtandao wa reli wa kilomita 35 na njia 21, sifa ambazo zinaiwezesha kuunganisha treni ya mizigo yenye urefu wa hadi kilomita 2. Miundombinu ya namna hii inayohusisha treni ya kisasa ya umeme ni ya kipekee barani Afrika. Tunayo sisi Tanzania. Wengine wakijenga, Tanzania tutakuwa tumetangulia. Na niwasihi wadau wote kuitumia kikamilifu ili tuletee manufaa tunayoyatarajia. Hali kadhalika, uwepo wa kongani hii umevutia wawekezaji wa kimkakati katika miradi mbalimbali. Tulivyokuwa tunapokea maelezo, tumeambiwa kwamba tayari kuna viwanda vidogo vidogo mbali ya kongani ya viwanda tulioiwekewa jiwe la msingi, lakini kwa upande wa TRC tayari wamepokea viwanda vitakavyotengeneza spare parts au vipuri na mambo mengine yatakayotumika katika reli zetu. Kwa hiyo hii ni pamoja na uunganishaji wa vichwa na mabehewa, utengenezaji wa vipuri vya vichwa vya treni na mabehewa, na uzalishaji wa vifaa kama betri za magari na vifaa vya umeme. Hivyo TRC, hakikisheni wawekezaji walioonyesha nia ya kuwekeza katika eneo hili hawakwamishwi. Wapokeeni haraka waweze kuweka uwekezaji wao, tutengeneze ajira zaidi za vijana wetu. Kupitia kampuni tanzu ya uwekezaji ya TRC, ingieni ubia na wawekezaji hawa ili kukuza biashara na kuleta tija iliyokusudiwa. Ndugu wananchi, katika siku za usoni tunataka kuona mteja wa bandari popote alipo aweze kuagiza mzigo wake kutoka kokote duniani na aweze kuchukulia hapa Kwala kwa kutumia CIF. Badala ya kutumia CIF Dar es Salaam, tunataka mzigo uagizwe kwa CIF Kwala Dry Port. Vile vile mizigo iweze kusafirishwa kutokea Kwala kwenda maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Katika mipango yetu ya baadaye, Tutaunganisha kituo cha Kwala na bandari ya Bagamoyo iliyopo kilomita 60 tu kutoka hapa na bandari ya Tanga iliyopo kilomita 256 kutoka hapa. Kwa sasa tupo kwenye hatua za awali kuelekea ujenzi wa gati kubwa ya kisasa pale Mbegani Bagamoyo yenye uwezo wa kuhudumia meli kubwa za kisasa zenye uwezo wa kubeba makasha 24,000 sawa na tani 600,000 kwa wakati mmoja. Hivyo tunaendelea na usanifu wa kuunganisha Bagamoyo na reli ya SGR hadi hapa Kwala, hatua itakayoboresha zaidi huduma za bandari nchini. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, leo pia tumeweka jiwe la msingi la ujenzi wa kongani ya kisasa ya viwanda ya Kwala. Ni ukweli usiopingika kwamba hatuwezi kujitegemea kiuchumi bila kuwa na uwekezaji imara wa viwanda. Ni kwa msingi huo ninawapongeza sana wamiliki wa kongani ya viwanda ya Kwala ambao ni Sinotan na Arise kwa kazi nzuri na kubwa inayofanyika. Kongani hii tuliyoiwekewa jiwe la msingi leo itakuwa na uwezo wa kuingiza viwanda vya kisasa 200 na kutoa ajira za moja kwa moja kama ilivyosemwa hapa 50,000 na zisizo za moja kwa moja kama 150,000. Uwepo wa kongani hii kutairahisishia serikali kutoa huduma zote muhimu kama maji, umeme na barabara. Vile vile miundombinu inayopatikana hapa Kwala itazidi kuvutia uwekezaji nchini na hivyo kuongeza fursa kwa Watanzania. Ndugu zangu, wakati napokea maelezo ya kongani ya viwanda na nilipokuwa na mazungumzo ya pembeni na ndugu Jason, alinieleza changamoto zao, lakini nataka nimhakikishie kwamba changamoto hizo serikali tunazipokea na tutazifanyia kazi kama tulivyofanyia kazi za nyuma, na sasa kongani ile iko pazuri. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha mazingira ili wawekezaji wafanye uwekezaji kwa haraka. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, tukio hili la leo pia linadhihirisha kwa mara nyingine tena dhamira ya Tanzania kuimarisha huduma za kibiashara kupitia ushoroba wa kati. Nafahamu kwamba katika eneo hili nchi za Burundi, Malawi, Rwanda, Sudani Kusini, Uganda na Zimbabwe zote zimepewa ardhi kutoka ukubwa wa hekta 10, 20, lakini DRC yenyewe tumeipa hekta 45 hapa Kwala na hekta 15 katika bandari kavu ya Katosho mkoani Kigoma. Nitumie fursa hii kuishukuru sana DRC nayo kwa kuipatia Tanzania ardhi ya ukubwa wa hekta 60 katika maeneo ya Kasumbalesa, Kasambondo na Kasenga. Asante sana. Na kwa mara nyingine nimshukuru sana Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Jean Pierre Bemba na wageni wetu wote kwa kuwa sehemu ya hafla hii. Nizisihi nchi zote ziendeleze maeneo waliopatiwa ili kurahisisha mifumo ya kufanya biashara kwa watu wao. Lakini shukrani zetu kwa Burundi ambao tayari wameanza kufanya kazi ya kuendeleza eneo lao. Ndugu wananchi, ni wazi kuwa uwepo wa nchi hizi hapa Kwala unatoa fursa kubwa kwa soko la mizigo kwa bandari na watoa huduma wetu. Hivyo serikali yetu itaendelea kuwekeza kwenye miundombinu inayotuunganisha na nchi hizi, ikiwemo reli na vivuko kwenye Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika. Tutakamilisha ujenzi wa meli za kubebea treni ya mizigo au tishali kwa ajili ya kuvusha treni katika eneo la maziwa, pamoja na kupunguza gharama za usafirishaji kwa ujumla. Kufanikiwa kwa muunganiko wa reli ya kisasa na meli za kubeba treni ya mizigo kutapunguza safari kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi Kampala kutoka siku 5 hadi wastani wa masaa 19 na kupunguza safari kutoka Dar es Salaam hadi bandari ya Kalemie na Moba DRC kutoka siku 10 hadi wastani wa masaa 22. Haya ni maendeleo makubwa.
Bila shaka miradi hii italeta mapinduzi makubwa kwa biashara katika ukanda wetu kupitia ushoroba wa kati.